Ile hali ilikuwa ni ngumu sana. Nilitoka pale nikamwambia basi sawa, andika barua. Akawa ameandika barua ile. Wakati yeye anafanya utaratibu wa kuandika barua, maana hapakuwa mbali na pale nilipokuwa naishi. Nikarudi nyumbani, nikachukua simu nikampigia baba yangu wa kiroho, nikamwambia baba, huku nalia kwa sababu ilikuwa ni ngumu, maana niko mwishoni. Yaani ilikuwa ni kama vile ni wiki moja, maana kulikuwa kuna dalili zote kwamba naelekea mwishoni kwenda kujifungua. Nilimpigia simu huko nalia, nikamwambia hivi, hapa nilipo wameniambia kwamba wananiandikia barua ya rufaa niende nikajifungulie Kitete. Akaniambia usilie, usilie, muamini Mungu, lakini huko Kitete usiende. Mtoto wako yule pili ujifungulia wapi? Nikamwelekeza, akaniambia elekea kule, usiende Kitete. Akikupa hiyo barua wewe ipokee, ila usiende Kitete. Nikamwambia basi sawa, hakuna shida baba. Nikamwelekeza mama hali niliyokuwa nayo. Baada ya hapo nikaondoka kuelekea kituo ndo ambapo nilipojifungulia mtoto wangu yule wa pili. Nilipofika kule nikawa nimekaa, ilikuwa nimebaki kama wiki moja. Tulikuwa tunaendelea na maombi, nilikuwa tunamshirikisha baba kila hatua kwamba iko hivi, ananielekeza. Na yale maji ambayo aliyaombea nilikuwa nikiendelea kuyatumia. Kila mwezi nilikuwa nikitumia chupa moja ya maji ambayo alifanyia maombi. Basi ilifika dakika ya mwisho nikamwambia baba, sasa naona kuna dalili zote za mimi kwenda kujifungua, nahitaji maombi. Akafanya maombi, akaniambia Mungu akutangulie. Nashukuru Mungu, ni jambo la ajabu. Damu niliyopima mara ya mwisho ilikuwa ni 8.5, lakini mpaka muda najifungua hakutokea jambo lolote wala hapakuwa na tatizo lolote. Namshukuru Mungu, nilijifungua salama. Nilijifungua mtoto wa kike anaitwa Michelle na binti mwenyewe ni huyu hapa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa alichonitendea katika madhabahu hii. Natokea hapo siku sita kumshirikisha baba katika jambo lolote ambalo nilikuwa nikipitia, liwe la furaha liwe la huzuni. Na siku sita kukanyaga katika hii madhabahu. Na ninasimama hapa tena nikitamka, sitakaa niache kukanyaga katika hii madhabahu, kwa sababu najua ni wapi Mungu aliponitoa kupitia madhabahu hii. Ninazo shuhuda nyingi sana, zipo nyingi sana ambazo Mungu ameweza kunitendea katika madhabahu hii. Nina shuhuda nyingine ambayo Mungu alifanya kupitia mtumishi wa Mungu huyu Yeremia. Nakumbuka ni mwezi wa 5. Nilikuwa nimekuja katika maombi hapa, katika ibada, nilihudhuria ibada vizuri, baadaye nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani, ghafla kijana wangu mdogo